Lazima Tomlanda awe
Pacha Killer on the beat.
alo. Ai, wale wambea na wabaya so kwenu tu, hata kwetu hapo. Wapenda ngono na wachawi so kwenu tu, hata kwetu hapo.
Ai, kazi za kufanya hawana, wanaongea wanaongea, kutwa kucha kugombana, wanaongea wanaongea, na ila bado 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 na waumaro, na bado bado oh, bado na wakela moyo, na bado bado oh, bado na waumaro.
Ai, wanangu cheke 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 cheke, naijua oya cheke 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 cheke, naijua yo cheke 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 cheke, naijua yo cheke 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 cheke, naijua yo. Halo.
Mtoto we mtoto we. Oya toto ilo toto.
Yani hello baby, hello sweetie, habari yako bwana?
Kwanza mimi mpaka nikawa nacheka.
JJ baby, mimi nakupenda sana.
Kwanza shoga zangu. Nimeionaje ile shughuli jana kwanza nakwambieni? So poa. Au mnaonaje?
Shoga yangu shughuli ilikuwa pambe ile mbaya shoga yangu.
Ilikuwa nzuri kweli. Lakini kwanza mmeona wale wali? Hivi mmeona wale wali? Embo
Shoga yangu kwanza acha hapo hapo. Yule shoga yako nakwambia yule mnene, nakwambia yule nenepeana ile nilikuwa nalitamani ile mbaya.
kwanza nakwambia pale ngombe nataka nikanyage tu ninavyokuambia nimuoneshe. Kwanza yote 9 10. Umeona wali? Mambo kwa ushahidi dada.
Kwanza alipendeza, hebu tuonyeshe kwa tuone.
Waone. One, one. Onyeshani kwa ananikanyaga bahati mbaya namuumiza makusudi. One. One.
Mimi nilijua tumeiona shughuli yenyewe. Mmeiona? Maana unakwambia bishoga huyu unakwambia alikuwa analazimisha twende tukaone shughuli, twende tukaone shughuli, shughuli yenyewe hiyo. Kabandika mikope.
Wali wenyewe. Hata kufanya fanya hivi kucheza nakwambia hakuna.
Mambo ya shughuli shughuli, mtondokeni bwana. Tunazidi kuchelewa.
Aya, tuondoke.
Jamani kweli.
Cha kwanza mie mwana sayansi miaka mbele natengeza saibogi. Cha kwanza mie mwana sayansi miaka mbele natengeza saibogi. Hao panya watakuwa wafi wanalongu mkata kipiga risasi. Hao panya watakuwa wafi wanalongu mkata kipiga. Natengeza saibo. Saibo ye yala saibo. Saibo pakamido saibo. Saibo kundi bigi saibo. Saibo kuna mijita kute ya kutengeneza, kuna mijita kute ya kutengeneza, kuna mijita kute ya kutengeneza, kuna mijita kute ya kutengenezwa. Kaka hukumkule kwa hukumkule, kaka hukumkule kwa hukumkule, kaka hukumkule kwa hukumkule, kaka hukumkule kwa hukumkule. Kawaida uzambi, kawaida, kawaida kukaba, kawaida, kawaida uzambi, kawaida, kawaida kukaba, kawaida.
Mtoto wewe mtoto mwanangu.
Okay. Mathematics sayansi nyingi, changanya gunti, weka na mtungi, wekaweka mikemenya kwenye mitungi, msela chuda chuda kawa roboti, anaikoki, anaiseti, anauaua mwana kesho kwa roboti. Piga kofi moja kama kweli saibo, ongeza tena kama kweli saibo. Stori nyingi mimi napenda kuzisikia sikia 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 sikia, bwana mdogo taumia. 32 namba chafu mchafu achafuke pole na katoka nduki, kabishabisha kapigwa mashuti. Hey, kula kula mbakishie baba kawa na huruma dingi yangu amemkaba. Kula kula mbakishie baba kawa na huruma dingi yangu amemkaba.
Shoga yangu yule pambe, yani hajapoa ana sasa.
Wacha.
Hebu subiri kwanza. Huko tunapoenda tumejipanga au sio tunaendaenda tu tukaja kuumbuka?
Kujipanga kivipi yani eh? Kuruka mabeki, majudo, au vipi yani sijaelewa.
Au kupiga misamba.
Kama mama Shea au unasemaje eh?
Umo umo.
Shoga zangu, hebu tuondokeni kwanza. Maana mzee ninajisikia vibaya, nina njaa ile mbaya.
Ushaanza kujisikia vibaya huko, uende kututia aibu wewe.
Nina ubao bwana, hebu tuendeni bwana.
Ole wako ukapooze. Aya, tufanyeni kwenda.
Haya, twende.
Tuondoke jamani, huyu ana njaa sio bure.
Ya mwisho hata kuongea kila siku mnaongea gani tu.
Babu wewe, domo jumba la maneno.
Kwenda hapa. Alafu ndio hivyo shoga zangu, tukifika huko tuna Kumfanyia fujo.
Wewe.
Yaani
Wamemkaba. Unakuja kati njoo kama swaibo, unakuja nao njoo nao swaibo, unakuja kati njoo kama swaibo, unakuja nao njoo kati swaibo, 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 wati swaibo, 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 zizu swaibo, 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 swaibo. Mara yankizi kananya, hananya, mara kachomokanya, kachomokanya, TJ yala kananya, hananya, mara kachomokanya, kachomokanya,
Nye vipi hapo nye chula?
Kaka, karibu sana, karibu ofisini kwetu. Tunajihusisha na utoaji wa mikopo kwa biashara, fanya biashara ya wajasiriamali wadogo wadogo. Sijajua kuna shida gani nikusaidie, au unafanya biashara gani tuweze kusaidiana. Maana sisi ni vijana tunasaidiana.
Baridi hapo wenyewe nimekuelewa. Sema sasa mimi bwana nimekuja hapa kuja kufuatilia mazingira ya mkopo. Sasa sijajua mazingira ya mkopo napata pata vipi, ndo nimekuja hapa maana mimi mwenyewe nishakuwa sielewi. Nataka mazingira ya mkopo. Nipe vipengele jua nafanyeje hapo.
Sijajua unajihusisha na biashara gani.
Na mimi kwenye swala la biashara hapo blaza, unajua sio wajasiriamali wanafanya biashara ndogo ndogo za kama kawaida. Si unajua blaza mwenyewe si unaelewa.
Sahihi.
Kwa mimi nimekuja hapa kufuatilia mazingira ya mikopo, mimi sielewi mazingira yangu yenyewe yashakuwa fangu full kibinadamu. Ndio maana nimekuja.
Sawa. Sawa. Sasa sheria za hapa, tuna utaratibu hapo ofisi hii yetu sisi.
Ndio.
Kianzo cha mkopo ina 50,000, 70,000, laki.
70.
Na mkopo unakopa kulingana na marejesho yake. 50,000 marejesho yake ni shilingi 2,000, 70,000, 3,000, 100,000, 4,000. Na vile vile kuna ada ya mkopo. Ada ya mkopo inakuwa kulingana na mkopo unaochukua. 50,000, 5,000, 70,000, 7,000, 100,000, 10,000. Kwa hiyo marejesho yanalipwa ndani ya siku 30. Kwenye 70,000 unalipa siku 28, 50,000 siku 30, hiyo laki siku 30 ndani ya mwezi mmoja unakuwa umemaliza mkopo wa watu. Ukilaza mara mbili umevunja mkataba.
Naona jimbwata imbwata muda wote au vipi? Kila kitu mchokuwa nacho chini. Oya wewe mbaya weka chini mwanangu. Moto alibia siku wewe. Tula.
Nigia hata kipini iko.
Acha dogoli hilo. Wewe chani nimeielewa hapo wenyewe.
Wewe mbona meno ya alimasi? Eh?
Ngoa ngoa.
Wewe vipi mbona kope ndefu kama nywele za kopani?
Viatu. Wewe tula.
Unaingia?
Wewe keleleni hapo wenyewe. Kofia hiyo naielewa hapo wenyewe.
Wewe una viatu vya alimasi.
Viatu, viatu, viatu. Unanyama jimbwata imbwata mchana wote nakaribia siku. Viatu.
Vua viatu.
Naona jimbwata imbwata muda wote. Wewe dogoli, mbona mwasha dogoli leo hivi? Kwa kidogoli kwa mwanangu hii. Oya, keleleni hapo wenyewe hii. Hivi. Hivi.
chomokanya, pio pio kananya, hananya, eti kachomokanya, kachomokanya, ikichomoka minya, kwa minya, ndio hivyo akili mbaya, wanaleta akili mbaya.
Na vile vile kuna ada ya mkopo. Ada ya mkopo 50,000 ni 5,000, 70,000 ni 7,000, hiyo 100,000 10,000. Kwa hiyo ukija hapo mkopo kwenye 50,000 unapata 45, hiyo 70,000 unapata 63, hiyo 100,000 unapata 90,000.
Ngoja kwanza blaza, kwanza ngoja kwanza blaza do. Eh bwana. Songea sana mimi mazingira ya mkopo mfano ndo nimekuja hapa nataka mazingira ya mkopo kuchukua mkopo. Mfano kama hiyo hela sasa ndo nachukua. Nisipolipa mtanifanyeje? Sema baridi nisongee sana sete sana usela, sete sana huu nimeshajaa kibinadamu.
Sawa.
Kwa sasa issue iko vipi? Mimi hapa nimekuja kuchukua mazingira ya mkopo.
Na
Na mwezi kunikopesha laki, nikaja tena mkanikopesha tena laki, nikopesha mara mbili kwa 200,000.
hiyo haiwezekani. Kwanza kuna kipengele nimesahau kuelekeza.
Ndio.
Inahitajika kwanza uwe na mdhamini. Vile vile hapo kuna fomu ya utambulisho wa ofisi ambayo inakupa hela. Hiyo fomu unatoka nayo hapa, utapeleka serikali za mtaa, kutoka serikali za mtaa kwa mjumbe. Kwa mjumbe hapo hapo serikali za mtaa kabla hujatoka watakupa fomu za utambulisho wa makazi unapoishi. Unapoishi yao. Kitambulisho cha kwako mwenyewe mkopaji na mdhamini, na utatoa kopi kitambulisho cha mpiga kura au cha nani cha NIDA cha kwako mkopaji na mdhamini. Ukishamaliza kuona vigezo vyangu vyote vile ambavyo ndivyo pale ofisini vimekamilika, utaleta ofisini, tutavikagua kama vimekamilika, tutaingilia kwenye mfumo wa upataji wa hela, tunampigia basi.
Na blaza basi. Sasa umesikia mwanangu, umeona hapa mimi nilipokuja nimekuja mimi kama mimi.
Na
Sina mbele, sina nyuma. Mimi hapo unavyoona mimi ndo mdhamini mwenyewe.
sawa, hiyo sahihi.
Mimi ndo kila kitu hapo unavyoona, kuna shida mdhamini wala nani. Mimi nimekuja kufuata mkopo.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Kwa mazingira napata mkopo, sipate mkopo ni
Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Imeendeleaje huko ukopoiba?
Ipokuwaje vipi wakati unaona kabisa nimetoka huko nimekimbizwa, nimekuja hapa nimetulia.
Aya, nionyeshe kuchokiba.
Sasa nje ndio ukiona. Alafu mimi sijaiba.
Sasa iko si ndo umeiba. Lakini wewe una bahati, nishukuru mimi.
Siku wewe nani?
Aya.
Wewe nani?
Sorry. Yaani mdogo wangu nakupendea hapo. Ngoja kwanza nijaribishe.
Sikia jasho. Jasho yako inanuka.
Embu koma wewe. Nzuri na kama unanipendeza mdogo wangu na akili. Maana nakupendaga. Hapo vipi umenipendeza?
Nimekutoa.
Lakini ndio tukampe baba hii. Ndio.
Wewe, una akili? Una akili? Kamgawe faza yako. Maana kwanza so baba yetu.
Ndio.
Kwa unaposema wewe ukitaka hela itakuwa changamoto. Maana inabidi uwe na mdhamini cha kwanza, yani kitu cha kwanza kupata hela mtu kuaminika kwamba uwe na mdhamini. Maana ni hela, sio matakataka kaka. Hii ni hela mtu ka invest kupata kuja kufanyaje? Kupata hela. Kujiweka yako mzunguko. Kama hii hela mkopo kiasi unataka kwenye mzunguko mtu mmoja apate hela, mwingine apate hela, biashara ndio inaenda hivyo. Lakini unasema uchukue hela wewe bila mdhamini, tunaona tunagawa hela kihuni. Na biashara yako umesema unaweza nini? Unaweza pusha mtaani. Anytime unaweza maskari wakakunyakua ukaingia rodi.
Hivi nani madaftari haya mnanuaga bei gani bei gani?
Ili kama hii kwa asili tunanunua 3,000.
3,000. Hapa yapo mangapi?
Yapo mangapi hapo? Kama yapo kama 6 hivi.
Mimi atanitosha, nitaenda kutafuta hela kula na wana.
Sasa brother unapeleka madaftari ya watu bosi.
Achana nayo.
Brother, sasa ndio sela sasa.
Sasa umejuaje kama sio baba yetu wakati bado unaishi naye unakula vizuri tu? Umejuaje kama sio baba yetu?
So baba yetu kwani wao hata story hausikie. Yo, sisi nini? Nini? Oh, vipi?
Nasikia sijui kabaka ndo.
Mimi sipo. Hizo story. Family life. Mimi sipo. Mimi sipo.
Haya sasa. Kupe story. Siku ile bwana Sugar aliingia kwenye 18.
Alafu mimi kibao.
Bwana naye kwani nini? Kwani simekupiga kibao mradi nikugombea nikunogeshe nogeshe. Au hutaki?
Sasa ndo mpaka unichome chome unanichomea chomea nini?
Bwana unataka hutaki kugombea? Kama hutaki sema niondoke zangu.
Niambie basi kausha.
Kuna siku hivi nanili ule nani Sugar ule alikuja nyumbani kwetu. Kaanza bwana kuongea wenyewe amegonga za kiodi vizuri kwambia ameongea ongea pale ameongea ongea. Akaingiza bwana kwenye sala nini la msito wa barua. Acha bwana. Kachambwa, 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 kachambwa tena. Toka hapo mimi mwenyewe nikamchamba nikamfukuza. Hadi leo akiniona ananiogopa kama kituo cha polisi.
Upo.
Sugar wewe kwani umjui? Ule pale anakutafuta milasa hivi tena milasa yake yenyewe michafu hatari sijui ya hizo.
Nishamjua.
Ndio yule. Ah basi tuondoke.
Basi kwangu yangu.
Bwana, tunaenda kuvua kwa huko.
Oh, ushaiona? Ushaona kiburudisho.
Lakini si umenigea.
Oh, vipi wewe? Nikikamatwa je?
Hii sasa si umenigea sasa unajuaje?
Poa, tuondoke.
Ah, tuondoke.
Hata usiponisalimia mimi naona kawaida, hata usiponisabaye kwangu naona safi tu. Hata mimi ukinichunia mimi naona bado shida, hata wewe ukininunia we mimi naona poa tu.
Ah, mtaa kati kwa machula kuingia mimi kwa ajili ya kukata mwanangu alinipatia kanibidi niende.
Ndiyo salamu ukinipa nitashika, salamu ukinipa nitakula we,
Ndio.
Alafu mwisho siku tunachukua na mawe ndugu yangu.
salamu yako yenye upelele,
Sasa una chungula na mawe vipi wakati mtoto wa kiume mwenyewe hapa mtandao na mtama?
ndiyo salamu yako ukinipa nakula mie, salamu yako ukinipa nashiba, salamu yako yenye
Oa da. Kuna 20 mwanangu pale nusu nusu niwaachie pale pale watu wajue.
Ah?
Ah, mwanangu Daxi mgwani.
upelele, ondoa mikosi
Ah! Elia Mpanzu kidisalala askari ya rembo mwicho watu mlaji wa mdomo.
Haya.
Ah, mwanangu wewe vipi?
Vipi ndugu yangu familia?
Kaka kawaida.
Maisha yako ni vipi? Mbona nini?
Nije kwanza maji nikate maji kwanza maji mama.
Kata tukate familia.
Ah.
Oh, kaka na mbwembo huyu.
Nani? Huyu mdogo wetu familia huyu.
Kitambo siyajui.
Ndio.
Shika kwanza ikao maji kwanza.
Ndio.
Vipi?
Fresh vipi maisha yako?
Na siku nyingi. Ah, maisha yangu Mungu anasaidia. Hapo nje hata buku kwanza.
Abuku utapata mkaa kwanza hapa ndugu yangu.
Ah, bwana.
Niambie ndugu yangu. Mitaa yako?
Ah, mwanangu.
Nataka kusahau bwana. Daxi. Napita hapo nyuma hapo. Si unajua? Nakutana na ile tomboy lile. Lile tomboy lile.
Sile la kule le.
Anawaibia wanawake wa kule kwenye bweni la umalaya anawaibia. Si unajua?
Ah, kama naona ndugu yangu.
Hii mimi sikwambii sana. Anawaibia akasema akanikimbie nusu langu na simu yangu mimi. Nikaondoka.
Kweli ndio ndugu yangu.
Nenda kuna kambo mengi mimi nichukue simu yangu. Asema Chuga kadhalilishwa.
Oa.
Chuga ndo nani?
Chuga au mjam.
Hey, hey. Texas. Tawala. Au vipi?
Kaka.
Tawala vipi?
Poa.
Zile zile ongo.
Karibu mwanangu. Mwanangu kuja maskani.
Karibia hapa kwako mjomba. Hapa kwako nikaribia hapa kwako na nikaribisha maskani wewe vipi wewe? Wewe mnamuelewa mchizi huyu?
Bwana mjomba bwana na hasira zake. Sikapigwa huko kwanza, okay, sasa kwa sana. Embonyeza kwanza video kwanza tuone. Anapigwa na mwanamke. Anapigwa na mwanamke.
Yaani oh Chuga.
Angalia. Angalia shoot, cheki chini. Angalia shoot, cheki shoot ampiga. Wewe unapiga shoot kama ile.
Mama.
Oa boy, boy god. Kuna baridi. Mimi nakula chini bara. Tulia kwanza. Kaa chini kwanza mdogo wangu. Acha. Bro.
Oa tuga tulia.
Mimi nimenyanyuka.
Tuga tulia.
Mimi nyanyuka.
Oa wewe usilete tofauti yako hapa mtaani kwangu ujue. Emrudisha hiyo simu. Kaa godi kati. Mpe simu yake dogo janja. Mpe simu yake.
Oa mjomba unanijua mimi?
Ah, maisha kweli yako hivyo.
Wewe unanijua?
Oa wewe tulia. Oa wewe tulia, mpe simu yake dogo janja.
Unanijua?
Mpe simu yake.
Ah, ndo mmenichangia.
Ah, tusilete hizo.
Mnanichangia masela.
Tusilete hizo. Oa wewe maisha kweli haiko hivyo.
Mnanichangia au vipi?
Tulia.
Mnanichangia.
Mpe simu yake. Wewe umepigwa na mtoto wa kike unatuletea sisi pigo hizi.
Sawa, sawa.
Oa wewe jicheketue kwanza.
Mnanichangia. Mnanichangia.
Jicheketue.
Hapo wadogo zangu.
Oa wewe sepa, sepa.
Wadogo zangu.
Maisha kweli sepa.
I see you tomorrow.
Oa wewe usako oa wewe.
Best Mimi nakwambia ni I believe mjomba.
Wewe maisha kweli. Wewe Chuga. Ah, njoo mimi na wewe.
Leo umenipiga leo.
Njoo mimi na wewe nenda hapa mtaani kwetu sogea.
Mjomba chana.
Oa wewe.
Umenipiga leo, umenipiga leo baridi.
Oya kidani achana.
Tulia, tulia.
Oa,
Chuga.
Oa Chuga.
mmetetewa au vipi?
Oa maisha kweli hapa dakika mbili na kupoteza.
Mmetetewa
Dakika mbili na kupoteza Chuga. Oa Chuga ondoka. Ondoka mtaani kwangu Chuga.
Chuga achana, chuga.
Unaniharibia. Ondoka mtaani kwangu.
Mwili wako tu blaza.
Oa wewe kiazi nenda, nenda.
Unamwondoa ngoma fresh yani.
Maisha kweli tutapasuana wenyewe kwa wenyewe Chuga.
Dua. Hicho sikidari bro. Hicho sikidari kaka.
Tutapasuana wenyewe kwa wenyewe. Nenda.
Sikidari.
Usiniletee ugomvi mtaani kwangu.
Sikidari. Sikidari bro. Sikidari. Baridi hamna noma. Sikidari. Sikidari tu.
Nenda Chuga.
Sikidari. Wadogo zangu tunachukulia baridi.
Chuga nenda.
Tunachukulia poa.
Hata mimi
Tunachukulia poa ujue.
Chuga nenda, usitake tumizane Chuga nenda.
ukinichunia, mimi naona bado shida.
Wajua. Blaza. Sawa bwana, kidari chako vimba, tamba, poa, maisha kwako mwenyewe baridi.
Oa usiniletee pigo hizo wewe.
Naona
Wewe vipi wewe unakuja?
hiyo salamu ukinipa ntashiba, salamu ukinipa ntakula we, salamu yako yenye makelele,
Oa wewe. Usitie ndala hapa. Wewe vipi anakolomea yule fala nyinyi ndugu zangu? Anapigwa na mtoto wa kike anakolomeaje nyie?
hiyo salamu yako kinipa nakula mie, salamu yako kinipa na shiba, salamu yako yenye makelele nondole mikosi hata kama usiponipenda kinipenda mama yangu inatosha. Hata kama usiponikubali